Baba yake ni Mwarabu.
Eh, ana asilimia 10.
Hmm? Uligundua muda gani kama ni positive?
Nadhani ni mwaka mwaka jana mwezi wa mwaka jana mwaka huu mwaka huu ni kama mwaka nadhani sasa.
Mm. Kilichokufanya ugundue nini?
Kwa tangu mdogo alikuwa anasumbua sumbua kifua.
Kifua.
Anakohoa kohoa, ndio hivyo, ukipa dawa inakuwa ni ngumu. Kwa mfano unatoa dawa hizi za kifua za maji, inakuwa kidogo ngumu kupona.
Mm. Mm.
Lakini kifua cha mshika cha mshika. Lakini nilikuwa na hofu hofu, nahisi hofu tule kwenye muda vitu tupeleka hospitali hivyo. Ndio mwenyewe binafsi.
Mm. Mm.
Nimeenda nikaja akaambiwa TB.
Mm.
Mwanzo kabisa.
Aligundulika na TB.
Eh,
Hospitali gani ulienda kupima?
ya TB exactly.
Mm. Izaki. Hospitali ya serikali.
Eh,
Mhm.
TB. Sasa inabidi kwenye TB lazima upime na kipimo kingine. Lakini kwenye hizo testi nzuri za serikali zote zote.
Mm. Mm.
Kwa basi akaanza kupewa dawa. Dawa nadhani kama mwaka hivi.
Mm. Kwa ana umri wa miaka mingapi?
Na sijawahi 12 na sijawahi kuacha, maana niko na tishu. Akiacha kwa nini nimekuacha ndio ningekuuliza wewe ambaye umeacha ndio nimeacha. Akiacha na unapigiwa simu mpaka.
Naam. Mm. Mhm. Mm. Lakini na rekodi kidogo, nipe kama dakika 10 hivi. Pole sana. Nipe dakika 10, pole. Usichoke, ndio hivyo. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndio hivyo nikampeleka, nikaambiwa na shida hii hapo, akapewa dawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa dawa nampa kila siku, nakuwa kumpa kila siku. Na inasisitizwa usipompa atakufa. Sasa hiyo swala hilo ikawa kidogo mtihani.
Mm. Na ukiendelea kumpa hatakufa.
Naogopa kweli na ukutishi na nampa, yani hata leo usingizini nikistuka ni lazima nimpe. Umeona? Yaani nimeacha kumpa dawa baada ya wewe kuingiza ili niingize, ukasema usimpe ndo hapo ndio nimeacha kumpa dawa kila siku, ni lazima nimpe dawa.
Una roho ngumu.
Mtoto mmoja ana akili sana, ananistua mwenyewe, anaambia yaani ana akili, hata shule iko vizuri sana.
Mm.
Naambia hata ameenda na changa kabisa.
Mhm.
Hata hizo dawa ambazo wewe hizi dawa ambazo unachukua hapa, sasa nimeamua bora niongee na walimu, kwa sababu changamoto
Mm. Hello. Mhm.
hata hizi dawa ambazo umenigaia anatumia mpaka shule.
Mm.
Anawashirikisha walimu kutokana alisumbua sana, alisumbua sana shule kila siku, akirudi nyumbani anaumwa.
Mm. Shule ya boarding au hizi shule zetu hizi?
Ni day ya kujikusanya kwa anaenda na kurudi.
Je, kwa hiyo anaenda na kurudi. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikamwambia kutokana na muda ambao ile ya saa 3 na saa 2 anakuwa yuko shule, na unajua ana changamoto na changamoto, najua na siku sana shule sana kutoka muda, ushaona.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikaongea na mwalimu, akamwambia haina shida, wewe umukie tu hivyo, umukie kwenye, alafu nitakuwa wewe, ikifika muda mimi nakuwa namshtua mwalimu kwenye jengo ndio karibu nalo, saa 2 ame saa 3, sasa hamna shida, usijali.
Mm. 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 Mm.
Akitoka shule akija hata akichelewa lisali moja kwenye ile dawa saa 9 ya ambayo ni alasiri.
Mm.
Kifika tu mimi nakuwa sababu siendi kazini, siendi wapi, akifika tu lazima nimpe kwanza ile, ila maji nawahi kumpa mapema kutokana na muda ambao anatoka.
Mm. Mm.
Saa 11 anatoka nusu, saa 2 kasoro nampa maji, lakini vita anashia vizuri sasa.
Mm. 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 Okay.
Okay.
Hebu njoo utizame hichi kipimo.
Sure.
Hmm?
Eh.
Ni positive, negative?
Nimeshachanganyikiwa.
Kwa nini? Soma kwa mistari hapo.
Negative. Au?
Si usome.
Negative. Naona negative ni kimoja.
Haya, na hapo naona
Wiki moja.
Basi ndio jibu lake.
Eh, kwa wiki moja.
Basi ndo unaishi na mtoto au unaishi na mimi?
Allahu Akbar.
Wake wewe ndio unaishi na mtoto, wewe ndio unampa dawa. Mimi nilichofanya hapa ni kuchukua damu yake, na bahati nzuri ikanipa furaha, akaniambia choma. Hakuogopa kufanya nini, tumeweka damu, tumeweka maji, majibu ndo haya tunayapata. Kwa mtoto
Negative.
kwa yale makaranga sasa, tafuta mwingine wa kumpa.
Alhamdulillah. Sasa ni kitu ambacho nilikuwa namisi sana kichwa sana. Maana nilijisahau hata mimi nikasema huyu sasa nitamwambia nini kutokana na akili sana, mashallah, yuko vizuri kiakili.
Mm. Mm.
Anachunguza sana kaka hapa na kila kitu. Yaani hata angeona hivyo angeelewa, afu anajua Kiingereza.
Mm.
Ndio kitu ambacho kinamsaidia.
Mm. Angesoma.
Anasoma shule za kulipia. Kwa hata akija anajua kitu, afu anajua maradhi ya HIV anayajua vilivyo.
Mm.
Yaani mwenyewe anaweza kukaa akakuhadisia madhara yake, yaani yuko vizuri.
Mm.
Sasa nikaa namuogopa sana kama nikienda naye kule na hofu, naambia jamani naomba hivi sina nini, hamna sijatoa, mwambie msimwambie maana itanipa shida.
Mm. Mm. Mm.
Hata shule atakushindwa kusoma vizuri.
Mm. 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 Mm.
Dkt. Msigwa kazi yako.
Mm.
Sasa tuseme dawa yako hata ndani ya wiki moja.
90% wanapona kwa wiki wote.
Wiki moja.
90% wanapona kwa wiki.
Lakini lazima amalize dozi, si ndio?
Ila
Nitakuja kulitana na mwanangu. Unajua ninachokifanya mimi ni kitu kimoja. Hivi vitu vinatia hofu sana sasa. Unajua tushajijengea na mtu akiwa mgonjwa anapata matatizo.
mm.
Kumbe sio lazima iwe hivyo.
Mm.
Ni mitihani ambayo ipo tushone.
Mm. Mm. Mm.
Na mwanangu mdogo nilikimbia, wanasemaga mrudishe.
Mm. Mm.
Ukishajifungua nimemeza dawa.
Mm.
Ukishajifungua mlete. Ah, so siri nilikimbia. Wanapiga simu nikatoa na laini nikakata, na mtoto wangu ni mdogo. Sema kwa nini nijue hivi vitu?
Mm.
Ah, bana acha niishi hivyo hivyo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu swali swali za usiku basi.
Siku hizi wanaweka kidole.
Nitamleta na yeye. Ona?
Siku hizi mahospitali mnaweka fingerprint.
Ah, mimi sasa nitafutia wapi? Nawapa namba nyingine. Mwenyewe nikienda kule nilikuwa ninachukua namba yangu, namba yangu situmii ile, nampa namba nyingine. Kwa niaba sasa mimi nikirudi hapa kumleta mtoto wangu apokee majibu ambayo siwezi. Kwa sababu hata ukapata kizembe hofu, nakuwa na hofu sana.
Mm.
Nitamleta na huyu nitamleta na yeye. Naona kama maajabu. Siamini wallahi lazim. Negative.
Tena safi sana, yaani negative kweli, nzuri.
Kuna kupingia wapi dokta? Sasa hivi nitamletea wapi sasa? Lakini ile dawa niendelee kumpa.
Kupima si mapenzi ya mtu. Mtu ukimchukia mtu unaweza ukampinga.
Inshallah. Unajua nikwambie nini dokta?
Mm.
Tunaamini sisi ni Waislamu.
Mm.
Hata Mwenyezi Mungu asema dawa ni miti 99.
Mm.
Kifo tu ndo hakina dawa.
Mm.
Mimi nimeshajaribu sehemu nyingi, nimeshaenda. Nilikuwa nikisikia mimi sina tabia ya kudharau chochote.
Mm. Mm.
Nishaenda kwa bibi mmoja alitangaza na unajua huko mbele huko hivi.
Mm.
Kama unaenda Tegeta, bibi mzee. Nishaenda hadi nachukua dawa zake nampa kama nampa.
Mm. Mm.
Kwa nilikuwa napenda kujaribu, nikisikia hivi naenda kuchukua nampa. Alafu mtu mmoja ana siri sana, niko mimi na tunajua mimi na yetu.
Mm.
Nikienda sehemu nikaenda hivi leo naomba tunaenda sawa. Siamini.
Mm. Hilo ndio neno zuri, kumshukuru Mungu.
Sana wallahi. Kwa hiyo sasa dawa hizi ni lazima nizimalize lakini.
Mm. Lakini sio, situmii mara tatu, anatumia mara moja,
Kama vipi labda
kwa sababu anaenda shule. Anaenda shule saa ngapi?
anaenda shule asubuhi.
Asubuhi. Atumie tu usiku, yaani saa 12 anywe maji, saa 1 anywe chaminti, saa 2 4A9, saa 3 4A5, mpaka kesho
Saa 1 anywe maji. Anaenda na madrasa.
saa 12
Sasa nilichofanya nilikuwa namfungia dawa mpaka madrasa, anarudi saa 3.
ya usiku.
Sasa wanatoka shule saa 7:30 hivi, saa 10 kasoro, saa nilikuwa namwacha mpaka saa 1 ili anywe yale maji.
Mm.
Akishakunywa maji ile saa 12, saa 1 anaenda madrasa.
Mm.
Kwa hiyo namtengenezea dawa zake hizi mbili ambazo anakunywa saa 2 na saa 3.
Mm. Mm.